Masala ambayo kadhalika ni muhimu yafahamike ni kwamba tukizungumza masala ya sarf, sarfu an-nuqud sio sarf ya umla ila umla ukhra peke yake, bali sarf inaingia hata katika umla moja yenyewe. Mathalan, ukaenda kwa mwenye duka sasa hivi ukamwambia shika shilingi 1000, hebu nipe change ya shilingi 1000. Hii inaitwa sarf, lakini ni sarf ya umla ile ile, wala sio sarf ya umla ila umla ukhra. Hii ni sarf ya umla wahida. Kwa hivyo change ya shilingi 1000 umempa yule mwenye duka na ukamwambia hebu nipe change ya 1000, kwa maana kwamba hebu nivunjie, akupe shilingi 100 100 au shilingi 200 200 au 500 mbili mathalan. Kwa hivyo wewe umetaka shilingi 100 100, akakupa shilingi 700 au 800, akakwambia shilingi 200 zimepungua, rudi baadaye uzichukue. Hii inaitwa taakhir au nasa, ambayo ma yajuz katika sarf. Katika bab sarf lazima kadhalika kupatikaniwe taqabudhu fi majlis al-bay'. Waladilla fi dhalika an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kathira. Rawa al-imam al-Bukhari fi sahihi min hadithi al-Bara bin Azib wa Zaid ibn Arqam. Wanasema hawa sahaba wawili, kunna tajiraini ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa sisi ni wafanyabiashara wawili katika enzi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasalnahu ani sarfi, tukamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu sarf, kuhusu kubadilisha sarf. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la ba'sa in kana yadan biyadin, hakuna ubaya ikiwa hapo hapo kwa mkono, mkono kwa mkono. Wa in kana nasaan, ikiwa kwa kuchelewesha, fala yajuz fala yasluh, ikiwa ni kwa kuchelewesha haisihi wala haijuz, ikiwa ni kwa kuchelewesha. Alhadith fi al-Bukhari min hadithi Bara bin Azib wa Zaid ibn Arqam. Kwa hivyo katika babu sarf ma yajuzu ta'khir, katika babu sarf lazima iwe ile sarf imepita pale kwa pale katika majlis al-aqd, majlis al-bay'. Sasa tukija katika muamala ambao tumeutaja, ulikuwa ni mfano wa pili au sura ya pili ambayo tulieleza katika majlis ya hadithi iliyopita ya shara bidhaa, kule kununua bidhaa ambayo mwenye kununua ana pesa ambayo ni kubwa, amempa mwenye duka, kamwambia shika shilingi 1000, hebu nipe bidhaa fulani, akanunua mkate, maziwa, kadha wa kadha wa kadha. Yule mwenye duka akawa hana change ya kutosha, akampa kidogo, au akamwambia change sina kabisa, rudi baadaye nikupe change. Hadhihi almuamala fi madha taqa? Muamala huu baadhi ahli alilm wameutizama kwamba ni muamala wa sarf. Ni muamala wa sarf. Kaif muamala wa sarf? Muamala wa sarf kwa sababu pale anapompa mwenye kununua, anapompa mwenye duka shilingi 1000, ile shilingi 1000 imestahili iwadh ya ambayo ni sarf ya 1000 katika mkabala wake. Sasa kanunua bidhaa mathalan ya shilingi 200 au 300, bidhaa yote itakayokuwa. Kwa hivyo kukapatikaniwa baada ya sarf, kukapatikaniwa ndani yake muamala wa bai', kwa maana ya kwamba kumeingia muamala au aqdi mbili. Aqdi ya kwanza ni aqdu al-bay', wa huwa shira'u bidha'a binaqdin au bai'u naqdin bi sil'a, kununua au bai'u sil'a binaqdin, kununua sil'a kwa naqdi. Yani katika muamala huu wa kwanza au aqdi ya kwanza kumepatikaniwa kubadilishana kwa pesa, kubadilishana kwa bidhaa, mkate na maziwa ukabadilishana kwa ile bidhaa. Katika ile 1000 wewe umetumia shilingi 200 au shilingi 300, hadha almablagh fi muqabili madha? Fi muqabili sil'a. Kwa hivyo hadha aqdu sil'atin binaqdi, hii ni aqdi ya sil'a kwa naqdi. Katika ile 1000 yako imebaki shilingi 700. Hii 700 iliyobaki kwa wanazuoni, inda baadhi alulama, hadhihi muamalatu sarf. Kwa hivyo kuna muamala mbili, kuna aqdi mbili fi hadha almajlis. العقد الأول عقد ماذا؟ عقد البيع، بيع سلعة. والعقد الثاني عقد صرف. Na aqdi sarf imeingia katika ile baki, ile change. Ile change ndio aqdi sarf iliyobaki. Sasa change iliyobaki ma hukmuhu? Sasa kwa mtazamo kwamba hadhihi muamalatu asarf wa hadha aqdu asarf, kwa mtazamo huu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inafanya kazi.
Ya kwamba in kana au la ba'sa in kana yadan biyadin wa in kana nasaan, ikiwa ni kwa kuchelewesha fala yajuz. Kadhalika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma عند أصحاب السنن رواه أبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه، وأخرجه أيضا الإمام أحمد بن حنبل في المسند، kwamba asema kunna nabi'u al-ibil, tulikuwa tukiuza ngamia fi ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam fi al-baqi', fakunna na'khudhu ad-dananira bid-darahim wal-aks, ikawa tunachukua dananir kwa dirham na badala ya dirham tunachukua dinar. Wakaja wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha aqd sarf, fasalu nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ba'sa an ta'khudhu bi si'ri yawmiha ma lam taftariqa wa bainakuma shay, hapana ubaya ikiwa mtachukua ile sarf kwa bei ya ile siku maadamu mtafarikiana na hakuna kitu chochote kilichobaki kati yenu. Ma lam taftariqa wa bainakuma shay, maadamu hamtafarikiana, muuzaji na mnunuaji hawatafarikiana na pana baki yoyote baina yao. Kwa maana kwamba ikiwa kuna baki yoyote baina yao katika muamala tasarruf ma yajuz. Ndio maana qala yaqulu nabii alayhi salatu wasalam ma lam taftariqa wa bainakuma shay, au ma lam yaftariqa wa bainahuma shay. Wa hadha alhadith sahahahu al-allama al-imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, na kadhalik الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى قال إسناده ثابت، na kadhalik جمع من أهل العلم Shuaib al-Arnaut katika tahqiq ya Musnad al-Imam Ahmad قال إسناده حسن بشرط الإمام مسلم رحمه الله تعالى وغيره من العلماء. Ingawa kadhalika kama mnavyofahamu masala ya tashihu alhadith wa tadhifu alhadith ni masail ijtihadiyya, na ndio maana hadithi hii baadhi ahli alilm yara ضعفه كشيخ الألباني رحمه الله تعالى ضعفه في إرواء الغليل، na kadhalika ضعيف ابن ماجه، وهي مسألة اجتهادية. لكن yule anayeona kwamba bi anna hadha alhadith sahih anasema hii hadith hujja ya kwamba fi bab sarf la tajuzu almufaraqa qabla alintiha min almuamala kamilan au qabla akhdhi albaqi kamilan. Katika babu sarf, sarf yoyote ile, iwe ni sarfu umla ila umla ukhra au sarfu umla binafsiha, haifai kufarikiana wafanyabiashara wawili panapokuwa pana mabaki ambayo yamebaki baina yao, kwa maana ya kwamba ni change, pana change ambayo imebakia baina yao, ma yajuzu mufaraqa. Wa ala hadha, na kwa mwongozo huu wa Mtume alayhi salatu wasalam katika hizi ahadith na haya mafundisho, ndio ipo ikasimama fatwa za baadhi ahli alilm. Sheikh Muhammad al-Mukhtar Ash-Shinqiti rahmatullahi ta'ala alayhi, wa huwa min a'dha hay'ati kibar al-ulama fi mamlaka al-arabiyya as-saudiyya. Hii ndio fatwa yake na ikhtiyar yake katika masala haya kwa mwongozo huu wa Mtume alayhi salatu wasalam, kwa hizi adilla ambazo tumezitaja. Aqwalu ahli al-ilmi ikhwan, mara kwa mara tunawakumbusha tulab al-ilm bi anna aqwala ahli al-ilm yustadallu laha wa la yustadallu biha, kama yaqulu Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi al-allama. Maneno ya wanazuoni, fatwa za wanazuoni na kauli zao, yustadallu laha, zinatolewa dalili, wala yustadallu biha, wala hazichukuliwi kwamba ndio dalili zenyewe. Ad-dalil huwa ma qalahu Allah subhanahu wa ma qalahu rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo maneno ya wanazuoni yanatolewa dalili kwamba hii ndiyo kauli ya mwanachuoni fulani kwa dalili fulani. Kwa hivyo kauli ya Sheikh Muhammad al-Mukhtar Shinqiti rahmatullahi ta'ala alayhi, hata kadhalika Sheikh Uthaymeen Ibn Uthaymeen katika silsilati liqaat al-bab al-maftuh, alipoulizwa katika sharit kaseti au kanda nambari 72 upande wa pili wa kanda hii iliyoko katika mtandao wa ahli al-hadithi wal athar, katika mtandao wa ahli al-hadithi wal athar ukiingia utaipata fatwa hii. Ameulizwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, mtu ameingia dukani na ana riali 50 akanunua bidhaa ya riali 40, imebaki riali 10, yule mwenye duka hana riali 10, mal hukum? Faqala rahimahullah ta'ala, na ilikuwa pale nyuma shatoa fatwa hii. Sasa hili swala ameulizwa mimbabi ataakud au mimbabi albayan au mimbabi tawdih, katika mlango wa kuelezea zaidi.
Mlango wa kufafanua zaidi na kuelezea. Nikana kwamba kule nyuma alipoelezea kama ambaye watu kidogo walitatizika. Akaambiwa, ya Sheikh, ulikuwa umeeleza kwamba katika sharit au katika muhadhara wa al-uslub al-amthal fi da'wa, al-uslub al-amthal fi da'wa, katika huu muhadhara mwisho ulieleza kwamba mwenye kununua bidhaa akaacha chenchi yake kwa mwenye duka, hii ni riba nasia, hii ni riba ya kuchelewesha. Hebu tupe bayana maneno haya pamoja na dalili, pamoja na dalili. Faqala rahimahullah ta'ala, akasema hadhihi safqa, hii safqa yani hii biashara imejumuisha ndani yake muamala aina mbili. Muamala wa kwanza ni bei kama tulivyotaja, bei sil'a binaqdin, na muamala wa pili ni sarf. Yeye akaita rahimahullah ta'ala bai'u naqdin binaqdin, bai'u naqdin binaqdin, ambayo ndio ile change ya riali 10. Anasema bai'u naqdin binaqdin yajib an yakuna yadan biyadin, lazima kadhalika iwe yadan biyadin, pale pale mkono kwa mkono. Na moja katika njia za kutoka katika utata huu akaeleza rahimahullah ta'ala yeye mwenyewe katika baadhi ya rai aliyotoa ili Muislamu atoke katika utata huu, akasema ikiwa hana aweza kuchukua ile riali 50 akaenda kwa jirani yake akachukua chenchi jirani yake mwenye duka, akamwambia hebu nipe chenchi ya riali 50, mimi sina, ili nimpe huyu aliyekuja kununua. Na wewe sharti uwe bado uko pale pale, hujaondoka. Sharti wewe bado uko pale pale, hujaondoka katika majlis al-aqd. Na hivi hivi ndivyo alivyosema Sheikh al-Allama Salih al-Fawzan rahmatullahi ta'ala alayhi alipouliza katika markaz as-saifi likibari al-ulama hukumu ya mtu ambaye amenunua sil'a halafu mwenye duka akawa hana chenchi, ma hukmu dhalik? Afwan, yule mwenye duka akaenda akachukua chenchi kwa mwenziwe, yeye hana chenchi. Akasema kwamba ikiwa sharti, ikiwa atabaki pale pale fi majlis al-aqd fala bas, lakini akimwambia njoo baadaye nikupe chenchi au njoo kesho nikupe chenchi, fahadha ma yajuz, hadha ma yajuz li'annahu min babi riba an-nasi'a. Huu ni kwa mtazamo wa wale wanazuoni ambao wanaona muamala huu ni muamala wa sarf. Uko upande mwingine wa wanazuoni ambao wameona muamala huu, ule muamala wa chenchi iliyobakia hauingii katika muamala wa sarf, bali unaingia katika muamala wa wada'i, unaingia katika muamala wa wada'i. Ndio maana katika baadhi ya fatawa za ulama, kama sijakosea, kadhalika Ibn Uthaymeen katika fatwa yake nyingine yakulu rahimahullah ta'ala kwamba huyu mfanyabiashara anaweza kuingia katika muamala wa aqdu alwadi'a, aqdi ya wadi'a na yule mwenye duka, ya kwamba ile chenchi iliyobakia basi naiweka kwamba ni wadi'a katika mikono yako. Wadi'a ni amana, wadi'a ni katika uqud al-amanat, na uqud al-amanat wal wada'i' min bab uqud al-irfaq. Kwa hivyo ina hukumu zake kando, ina hukumu yake kando. Kwa hivyo ile pesa katika mkono wa yule mwenye duka ni amana, akiiweka vizuri akaichunga, ikaja ikapotea au ikaibiwa, duka lake likavamiwa, huruhusiwi kumdai. Lianna alwadi'a amana biyadi almuda'i la, wadi'a ni amana katika mkono wa yule uliyemwekea. Fa idha akhadha bihadhihi alamana bihaqiha wa lam yufarrit fiha, kama hajaleta tafrit au hajapuuza ile amana, mathalan akaichukua ile pesa zake au zile chenchi akaziweka pahala ambapo mtu aweza akaziiba kwa haraka au akazipora, bali amezihifadhi vizuri. Usiku duka lake likaja likavamiwa na jamaa, pesa zote zikachukuliwa. Na wewe ulikuwa una chenchi yako jana usiku umemwachia. Asubuhi ukija asubuhi umwambia haya, nipe chenchi yangu, duka langu jana limeibiwa. Ukamwambia mimi sitaki kujua limeibiwa haikuibiwa, mimi nataka chenchi yangu. Huwezi kumdai. Limadha? Lianna min babi alwada'i wa babu alwada'i min babi alamanat. Kwa hivyo hakuna na ikiwa yule mwenye ambaye amana ipo kwake, ule mkono wake unaitwa yadu amana, kwa hivyo hadaiwi isipokuwa ikiwa amefanya tafrit. Kwa hivyo huu ni mlango mwingine, huu ni mlango mwingine wa babu alwada'i. Na uko mtazamo huo wanazuoni kama vile walivyozungumza baadhi ulama katika lajna daima rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hivyo kama mnavyoona ikhwani, ni masala ilmia ambayo ndani yake kunaweza kupatikaniwa mitizamo tofauti kutokamana na vile inavyoangaliwa ile chenchi, inaangaliwa kwa mtazamo gani. Kwa hivyo wale ulama ambao wameitizama ile chenchi kwamba inaingia katika babu sarf, Wa huwa qaulun kadhalik muhtamil, na kauli sahih, wala uweze kuipuza hii kauli. Uweze ukaja ukadai kwamba hii kauli ni batil au hii kauli la yasih, ma yastaqim hadha kalam. Talibu alilm ambaye anayefahamu babu almuamalat hawezi kusafi hadha alqaul wa yubtiluhu wa yaqulu hadha alqaul ghair mawjud, hadha ma yastaqim. Fa alladhi yafham kalam alulama, na aliyesoma babu almuamalat anafahamu masail haya, anaelewa kwamba huu ni mlango kadhalik ambao unawezekana katika masala haya. Na ukitizama nusus za Mtume alayhi salatu wasalam unakuta kwamba hii ndio kauli inayosaidiwa zaidi na adillati alhadith, adillati hadith nabii sallallahu alayhi wasallam, kama vile tulivyotangulia kutaja hadithi ya Al-Bara bin Azib wa Zaid ibn Arqam inda al-Bukhari, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam aliwaambia Zaid bin Thabit na Bara bin Azib katika babu sarf, ikiwa ni mkono kwa mkono ni sawa, ama ikiwa ni kwa kuchelewesha ma yajuz wala yasluh. Kwa hivyo babu sarf, ikhwani, ni mlango ambao ni muhimu Muislamu kadhalika uzingatie. Na sarf tukizungumzia, hatuzungumzii sarf ya umla ila umla ukhra peke yake, hata umla yenyewe moja peke yake. Na ndio maana wanazuoni bitifaqi wanasema kwamba ikiwa umla ni moja, huwezi ukampa yule mwenye umla ametaka chenji mathalan ni shilingi 1000, ukampa shilingi 700 ukamwambia njoo uchukue 300 kesho. Wa hiya umla wahida. Fa jumhur ahli alilm ma yakbaluna hadhihi almuamala, pamoja na kwamba umla ni ile ile moja na sarf ni ile ile moja. Hii ina maana kwamba babu sarf inaingia kadhalika hata katika umla ile ile moja, wala si lazima iwe ni katika umlat mukhtalifa. Kadhalik hata kukiwa kuna bidhaa ndani ambayo imeingia, ile change iliyobakia ni muamala ambao kama tulivyotaja unarudi katika muamala wa sarf. Kwa hivyo ile iliyobaki yule mwenye duka anatakiwa akupe pesa yako taslim, kwa huu mtazamo ambao wanazuoni wameutaja. Na haya ni masala ya kielimu kwa yule ambaye anaona kwamba mtazamo huu ndio unaomkinaisha kwa hizi hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam ambazo tumezitaja na kwa ufahamu, falahu an ya'khudha bihadha ar-ra'i. Na mwingine naye anayeona kwamba vile walivyofahamu wanazuoni wengine kwamba masala haya ni masala ya kwamba ni masala ya wadia na masala ya amana ile iliyobaki, na hizi hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam katika babu sarfi hazifanyi kazi hapa, basi kadhalika huu ni mtazamo mwingine.